Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla waqad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Fadharni wa man yukadhibu bihadha alhadithi sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Am tas'aluhum ajran fahum min maghramin muthqalun am indahumul ghaibu fahum yaktubun. Fasbir lihukmi rabbika wala takun kasahibil hut idh nada wa huwa makdhum laula an tadarakahu ni'matun min rabbih lanubidha bil ara'i wa huwa madhmum fajtabahu rabbuhu faja'alahu minas salihin. Wa in yakadu alladhina kafaru layuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wama huwa illa dhikrun lilalamin. Tuliishia katika aya ya 41. Kwa hiyo aya ya 42 Allah anasema haya aliyowaahidi watahiniwa hapa duniani hayaonekani hapa hapa duniani. Hii kuambiwa utaletewa adhabu, unasema inacheleweshwa na nini? Mbona haijaja? Haiji hapa. Yote yaliyoahidiwa ni kweli, ya kwamba wanaokosea wataadhibiwa, waliopatia watatunzwa, lakini sio hapa. Yauma yukshafu an saqi, siku yatakapokuja kufichuliwa yaliyofichika, siku zitakapokuja kufichuliwa siri zilizoko nyoyoni. Wayudauna ila sujudi, na watatakiwa watu wale waliodai waumini, waliosema wanamwamini Mungu, waliosema wamemkubali Muhammad kuwa ni mtume, wataambiwa basi wasujudi. Fala yastati'un, hawatoweza kufanya hivyo. Khashi'atan absaruhum, macho yao yatakuwa dhalili, wana mchanganyiko wa mambo mengi mabaya, huzuni, woga, haya, aibu. Kwa hiyo nyuso zitakuwa hazina muonekano mzuri. Tarhaquhum dhilla, nyuso hizo zitakuwa zimegubikwa na udhalilifu. Waqad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun, wataadhirika siku hiyo kwa kuambiwa wasujudi sijida moja tu na itawashinda. Itawashinda kwa sababu duniani walikuwa wanaambiwa wasujudi wakakataa, na ilhali hawakuwa na tatizo lolote, wamekataa. Tuondokee kwenye hiyo aya ya 42. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yauma yukshafu an saqin, siku yatakapokuja kufichuliwa yaliyofichika. Kashfu saqi, ukitafsiri neno kwa neno, maana yake ni kuufunua muundi. Saqi ni sehemu ya mguu kutoka kwenye vifundo kuja kwenye goti hapa. Kwa kawaida sehemu hii huwa imestiriwa, inaweza ikafunuliwa kwa sababu maalum. Sasa Waarabu hutumia msemo huo kashfu saqi kama kupania, Unapotaka kufanya jambo kubwa gumu, au kumfedhehesha mtu, au kuyafichua yaliyokuwa yamefichikana, ndio hiyo maana yake. Udhkur ya Muhammadun, hebu kumbuka ewe Muhammad, wewe mwenyewe na uwakumbushe watu wako. Dhakirhum, wakumbushe. Udhkur ya Muhammadun liqaumika, ewe Muhammad wakumbushe watu wako. Baada ya kujikumbusha wewe mwenyewe, uwakumbushe na watu wako. Dhalika alyawmi alasib, hiyo siku ambayo ni ngumu iko mbele yenu huku. Alladhi, hii ni siku ambayo yukshafu fihi an amrin fadhi'in shadidin fi ghayati alhauli washidda, litakuja kufichuliwa jambo ambalo kwa hakika linaemeza, lazima mtaemewa. Jambo hilo ni gumu kubwa, liko katika upeo wa juu wa kitisho, yani si jambo ambalo litawapa watu amani, ni jambo gumu na linatisha. Sasa hivi linatajwa tajwa, lakini watu hata hawalipi uzito, wanaona kama utani. Siku litakapokuja kujitokeza kweli, likaonekana lipo hadharani, hapo ndo watu watakapoona ugumu wake. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, yauma yukshafu an saqin huwa yaumul qiyama, hiyo ni siku ya Kiyama. Yaumu karbin wa shiddatin, hiyo ni siku ya majanga na shida. Balaa zote unazozijua wewe katika dunia hii hazifanani na balaa za siku hiyo. Qala Al-Qurtubi, mwanachuoni mwingine Qurtubi, kuhusiana na aya hii kasema, wal aslu fihi, asili hasa ya neno hili yauma yukshafu an saqin, anna man waqa fi shay'in, hakika ya mtu anayetokea kwenye jambo, mtu anayelikuta jambo, yahtaju fihi ila aljiddi, jambo ambalo linahitaji juhudi, kujipinda, shamara an saqihi, huwa anapania nguo zake juu ya muundi. Kwa mfano, umekuta pana paketi za simenti zinatakiwa zipandishwe juu ya gari zako, ukiondoka hapo zinaibiwa, mtu wa kukusaidia huna. Kama umepiga kanzu shekhe, unaichukua unaifunga kiunoni hapa, pengine ndani unabukta tu, si ndo? Ndio. Kwa hiyo unapania kufanya jambo gumu na lazima lifanywe. Hiyo ndo asili ya neno hili kusema kashfu saqi, kuukashifu muundi ni kupania kufanya jambo kubwa muhimu na lazima lifanywe. Hiyo ndo alivyosema Qurtubi. Mtu akiwa anaingia kwenye jambo gumu ambalo linahitaji juhudi, shamara an saqihi, hupania nguo zake juu ya muundi. Fastuira saqi, kwa hiyo hili neno saqi limeazimwa kilugha, ni istiara. Walkashfu, na maana hii neno kukashifu, alkashfu anha, kukashfu hiyo saqi, fi maudhi'i shidda, kwenye maana ya aya inatumika mahala penye shida. Kwa hiyo kashfu saqi, kashfu an saqin ni mtu kuingia kwenye jambo lenye shida gumu. Kakauli Arrajiz, kama kauli ya huyu bwana anaitwa Arrajiz, kaandika ushairi wake akasema, qad kashaftu an saqiha fashaddu, qad kushifat an saqiha, jambo limekuwa liko hadharani. Fashaddu, kwa hiyo lililowakabili jambo hilo wamepania. Wajaddatil harba, Bikam fajadu. Kwa hiyo vita vikaumana, watu wakaingiana katika mapigano. Kwa hiyo inatumika kwa maana hiyo, pana jambo gumu na hili jambo lazima tuliingie, hamna namna. Sasa kuna siku itakuja kuwa na wasifu kama huo, yauma yukshafu an saqin, siku ambayo litadhihiri la kudhihiri. Au maana nyingine yukshafu an saqin, siku ambayo zitakuja kutolewa siri za watu za nyoyoni mwao. Kafanya mwenyewe mambo yake yawe mema au yawe maovu, siri yake hakuna aliyejua, alijua yeye mwenyewe na Mungu wake alikuwa anajua. Sasa siku ya Kiyama mambo kama haya yanaweza yakaleta wasifu wa mtanziko au utatanishi. Kwa mfano, kuna hadithi zinasemwa siku ya Kiyama atakuja mtu mwana wa chuoni, kasoma na kasomesha, kafanya amali njema, pengine alikuwa imamu, kiongozi, mwalimu, anasomesha, lakini anaingizwa motoni. Alikuwa anaamrisha mema, anakataza mabaya, lakini anaenda motoni. Na akiingizwa motoni, utumbo wake unapasuka, yani anapasuka tumbo, zile chango zinatoka nje. Kwa hiyo kugaragara kwake mle motoni, anakuwa anazizunguka zile chango zake pale chini kama punda aliyefungwa kiwe. Kiwe hatukijui, si watu wa siku hizi tushazoea mambo ya blender na machinery na kila kitu. Zamani watu walikuwa wakikoboa au wakisaga nafaka kwa jiwe. Jiwe moja linawekwa chini, moja linawekwa juu, lina tundu sehemu hivi, na kuna tundu jingine la kutia handle ya kushikia, ukalizungusha krrrr, basi unga unamwagika pembeni, ndio inaitwa kiwe. Mmesikia? Mmepata kuona? Watu wa siku hizi hivyo vitu ukiwatajia hawajui. Sasa hiki cha mkono cha nyumbani cha matumizi madogo madogo, lakini zama hizo kuna kikubwa cha kuzalisha bidhaa nyingi. Hawezi mtu akashika kwa mkono akazungusha, inakuwa ni jiwe kubwa, moja chini na moja juu. Naweza zikatiwa humo gunia 5, 10 za nafaka, unatakiwa unga. Sasa anafungwa punda mmoja au wawili au wanne. Hicho kiwe chenyewe punda wanazunguka kama wanatufu Kaaba vile, umefahamiana? Kimefungwa baada ya kile kijiti chake cha hivi, umefungwa na mti mkubwa. Kwa hiyo mti mkubwa ndo punda wanazunguka, wanakizunguka hicho kiwe. Mwenyewe mwenye kusaga yuko hapo, anatia, ukisha anatia, ukisha anatia, lakini punda ndo anazungusha hicho kiwe. Sasa umepigwa mfano kama vile punda anayezungusha kiwe, ndivyo atakavyokuwa mtu mbaya wa amali zake kule motoni. Sasa watu wote watakuwa wanakirihika na harufu mbaya ya huu utumbo wake. Lakini kuna watu wanaomjua watamuuliza, fulani, wewe si ulikuwa unatuamrisha mema na unatukataza mabaya? Haya vyereje wewe kuja huku? Atasema, mimi nilikuwa kweli naamrisha mema na ninakataza mabaya, lakini yale ninayowaamrisha watu mimi sifanyi, na yale ninayowakataza watu mimi ndo nilikuwa nafanya. Kwa hiyo alikuwa yuko vice versa, yeye ni mtenda maovu, lakini akishika kitabu anakemea maovu kwa sababu ndo yalivyoandikwa kitabuni, lakini yeye mwenyewe ni mshabiki wa yale maovu. Au anasema anafundisha mema kwa sababu ndivyo yalivyoandikwa kitabuni, anasema kama vilivyoandikwa, lakini yeye mwenyewe hayathamini yale mema, hatendi. Sasa wakati wa hukumu, tumekusanywa kwenye uwanja kwa ajili ya hukumu. Yanapotolewa maamuzi, huyu motoni, huyu motoni, yule peponi, yule peponi.
Inawezekana coincidentally akaonekanwa mtu anakwenda peponi, watu wakajiuma vidole, na yule pia wa peponi, khabithi yule, maana walimshuhudia kwa muda mrefu alikuwa ni mtu wa masia, mkorofi, dhalimu. Hawajui muda gani katubu akapatana na Mola wake akamalizia vizuri, finishing yake ilikuwa njema, anahukumiwa, kasamehewa maudhi aliyoyafanya na anaenda peponi. Watu hawajui. Kwa hiyo lazima evidences ziwepo kuthibitisha kwa nini huyu anaenda peponi, ili asije akatokea mtu akanungunika au akalaumu. Na kinyume chake vivyo hivyo, anahukumiwa mtu mwema kwenda motoni, watu wanaweza wakashangaa na wakahoji, wakajitokeza wasema, mimi nimeingia peponi, nimemjua Mola wangu kwa sababu ya huyu mawaidha yake. Sasa kwa nini anaenda motoni? Lazima evidence iwepo, huyu kilichomponza ni kosa fulani, alikuwa mbaya, ubaya wake kajificha ndani ya hizo amali njema za kujionyesha anazofanya. Hiyo pia ni maana ya kashfu saki. Kuna kitu kilikuwa kimesitirika, hakijulikanwi. Siku hiyo Allah vitu vyote anaviweka hadharani. Anapotoa maamuzi hatokei yoyote wa kulaumu, akaonekana Allah labda dhalimu, anapendelea wengine, kawachunuka, kawabeba. Hapana, maamuzi yote yakitoka yatakuwa yako wazi na sababu zake zinajulikana. Ndo kama hii picha ambayo tumesoma tangu mwanzo wa sura. Allah akatuma mitume, wale wametumwa kuja kufikisha ujumbe, ujumbe umefika, lakini tizama reaction ya huo ujumbe kufika, umepokelewa vipi? Huyo mfikishaji kapatwa na yepi? Hakuja kusema mabaya wala hakutenda mabaya, lakini shari kubwa imemfika, kwamba wewe unaona jambo hili ni baya na ukalikataza, lakini aliyekatazwa yeye halioni kuwa ni baya, ndo hobi yake, analifia uchungu. Sasa haya mambo siku hiyo ya mwisho yatakuja kuwekwa wazi, ili pasije pakawa na manunguniko, watu wakaja wakatuhumu fulani kapendelewa, yule hakustahiki kupata yale aliyoyapata. Uthibitisho wa kwamba huyu kamalizia vizuri utakuwepo, watu wote wataridhika. Au fulani kaonewa, alikuwa anajitahidi kwenye mema, mbona leo kahukumiwa hukumu mbaya? Uthibitisho wa ubaya wake utakuwepo, watu wasije wakatuhumu kwamba huyu mtu kachukiwa tu bila ya sababu, bila kosa. Ala kulli hali, kashfu saki ni kudhihirisha mambo ambayo yalikuwa yamefichikana, mageni yanaonekanwa kwa sababu yalikuwa yamefichwa. Yauma yukshafu an saqin, siku ambayo zitafichuliwa siri, yatakashifiwa, yawekwe wazi yale yaliokuwa yamesitirika. Wayudauna ila sujudi, na watu siku hiyo watadaiwa, wataagizwa wasujudi sijida moja tu. Fala yastati'un, hawatoweza kusujudi. Yukshafu an saqin wayudauna ila sujudi fala yastati'un, yatadhihirishwa yaliyokuwa yamefichikana na wataagizwa watu wasujudi na hawataweza. Inatakiwa ifahamike kwamba mambo ya ibada mahala pake ni hapa duniani, akhera hakuna ibada. Hapa ndo pahala pa kutenda, kule ni pahala kwa malipo. Sasa wanaagizwaje watu wasali au wasujudi akhera? Ndiyo, kwa sababu kule ni kwahala kwa maamuzi, na maamuzi yana taratibu zake. Kama kuna mlalamikaji, bila shaka yupo mlalamikiwa. Mlalamikaji na mlalamikiwa wana shauri lao linahitaji maamuzi.
Muamuzi naye lazima awe na mashahidi watakaoshuhudia kwa mlalamikaji na mashahidi wa upande wa mlalamikiwa. Mahakamani kuna sura kama hiyo, na siku ya Kiyama ndo hivyo hivyo. Sasa kwa mfano katika suratu Yasin Allah amesema wamtazu lyauma ayuha almujrimun, madaftari yenu yenye kumbukumbu za amali zenu mmeshapewa. Kila mtu anajua mahala pake leo pa kukaa, anajua kundi la kuungana nalo leo. Sasa nyinyi mliotenda makosa, ripoti yenu ya kiutendaji kwenye vitabu mlivyopewa inaonyesha nyinyi wenye jarima, jiengueni, mkae pahala pamoja, kaeni kando. Maelezo haya wataambiwa watu walioikubali dini, wametamka shahada mbili, wamefanya ibada, wamekiri Mungu mmoja na Muhammad mtume wake. Na kwa watu wa umma nyingine wamekiri mitume wao kuwa ni mitume, lakini wanaambiwa nyinyi kaeni upande. Yaumaidhin yasduru nasu ashtatan, siku hiyo watu watapangwa kwa mujibu wa sifa zao, wale wenye matendo yanayofanana. Liyurau a'malahum, ili waonyeshwe pamoja matokeo ya amali zao, matendo yao. Nyie wezi, yani umeondoka duniani na jina la mwizi, we mwizi. Kwa hiyo wewe kaa kwa wezi wenzio, wezi wote wakusanyeni mahala pamoja. Sasa mwizi huyu mwingine alikuwa ustazi, shekhe, kajibana kwenye watu wema. Kauli ikitoka wamtazu lyauma ayuha almujrimun, nyinyi mliofanya makosa leo, hebu jiengueni, kaeni kando. Hawa ambao ripoti zao zinaonyesha ziko safi waacheni hapa. Nyinyi wenye rekodi zenye makosa kaeni kando. Kang'ang'ania mtu pale pale, hatoki. Maana ndo atajiona mimi ndo nilikuwa shehe. Sasa hawa wanaambiwa wema, watu wa kawaida. Mimi nilokuwa niko juu top kabisa ndo nitoke hapa niadhirike? Hatoki. Inafahamika. Kuna aya nyingine Allah amesema siku hiyo ya Kiyama kaita yauma tubla sarairu, yauma tubla sarair. Tubla inatokana na neno ibtila. Ibtila ni test au mtihani. Patafanywa majaribio madogo madogo, mitihani midogo midogo ambayo matokeo yake zitafichuka siri za watu. Alikuwa anaonekana mwema, lakini Allah anamjua huyu ni mbaya, na kwenye kitabu chake alichopewa mna ripoti za ubaya wake wote, mwenyewe anajijua, lakini huwa anataka asijiadhirishe mbele za watu. Sasa Allah atafanya hiyo mitihani ya kufichua vilivyofichikana. Moja ni hiyo, wamtazu lyauma ayuha almujrimun, nyinyi wenye jarima jiengueni kwenye kundi hili la watu wema, kaeni kando. Watu wema hawa wanaofanana maamuzi yao yanashuka kwa pamoja, japo wanatofautiana gredi, lakini hawa wamepasi, nyinyi mmefeli, kaeni pembeni, shauri lenu litatolewa maamuzi baadaye. Hawatoki, wameng'ang'anaa mle mle. Sasa kama wameng'ang'anaa, ndo Allah atafanya hayo majaribio. Yako mengi yamezungumzwa kwenye Qur'ani, kwenye sura tofauti tofauti. Moja ndo hili anasema hapa Allah, wayudauna ila sujudi, wataagizwa wasujudi sijida moja. Sijida hii ndo itakashifu saki, itakashifu an saki. Kwani nyinyi mneng'ang'ania kukaa humu vipi? Aseni Waislamu, Waislamu mtume wenu nani? Muhammad. Wanamjua, walikuwa wanasoma sana maulidi, wanamjua, watamtaja Muhammad. Alifaradhishiwa nini? Swala tano. Je, mliswali? Ehe. Basi naomba musujudi sijida moja, poromokeni musujudi hapo.
Wale waliosali kwa ajili ya Allah kwa ikhlasi, simply wanakwenda chini, Allahu akbar. Wale ambao swala zao zilikuwa zina mashakil za riaa, sumwa, ujuba, au wana amali nyingine, walahum a'malu min duni dhalika hum laha amilun, wanakwama, wanang'ang'ana, hawawezi kupiga sijida moja. Yani mifupa yao itakuwa kama haina viungo hivi, kila wakifosi kwenda chini wameng'ang'ana pale pale. Waumini wote wameshakwenda chini sijida, wao wameganda. Ndio hii maana yake fala yastati'un. Kama hakuwa mtu anaswali kweli kwa ajili ya Allah, siku hiyo ataambiwa sujudi, atashindwa, hatoweza kusujudi. Basi nyinyi mliokuwa mmesimama mmeshindwa kusujudi, nyie kaeni upande. Waislamu lakini kaeni upande. Kwa hiyo mtihani huo utakuwa pia umewabagua watu, wengine wako hivi na wengine wako hivi. Mwingine mliteremshiwa kitabu gani? Qur'ani. We unaijua? Ehe, najua. Ataambiwa ikra, soma basi, ma tayassara minka, kile ambacho unakijua kwenye Qur'ani tusomee. Warabat, na usome vizuri kama ilivyo. Waratil, na ulete kwa tartili, panapo mada uweke mada, panapo shada uweke shada, panapo huna uweke huna, kama kunta turatilu fi dunia, kama ulivyokuwa unasoma Qur'ani vizuri kwa tartili kule duniani, tusomee. Fa inna manzilataka alana, kwa sababu cheo utakachopewa leo, nafasi yako ya peponi, min akhiri ayatin taqra'uhu, inategemeana na pale utakapokwama. Zisome aya zote unazozijua, pale utakapoishia hapa ndo mwisho, hichi ndo nilichohifadhi, hapo ndo inakadiriwa daraja yako ya pepo. Maana hakuna kugaiwa vijuzuu huko kama vya hitima wala misahafu hupewi. Kile ulichohifadhi unaambiwa tusomee, utasoma. Mwenye juzuu 30 atazisoma zote, na watu hawachoki kuisikiliza Qur'ani kule. Unasoma kwenye audience, hamna kitu hata aya moja itakushinda. Ni mtihani, na wengine watapasi na wengine watafeli. Aya ndogo lakini ina maana nyingi. Yauma yukshafu an saqin wa yudauna ila sujudi fala yastati'un, siku hiyo watu watafedheheka, yatafichuka yale mambo yao ya siri waliokuwa wenyewe duniani wameyaficha. Watadaiwa wasujudi sijida moja tu ya kumwadhimisha Allah, lakini hawatoweza hata kule kusujudi hawatoweza. Hawaswali swala nzima, shukeni chini msujudi, fala yastati'un. Yani wayuda alkufaru, waliomkufuru Mungu. Na kukufuru si lazima useme Mungu hakuna, mie Mungu wangu sanamu. Ndo mifano mingi tumepiga. Mwingine ni mtu yuko kwenye dini anafanya yale mambo, lakini hayafanyi lillahi taala, hakuwa mukhlis kwenye amali zake. Kwa hiyo wataambiwa wasujudi. Yuda alkufaru lisujudi lirabbil alamin, waliopinga masala ya ikhlasi na ibada duniani wataambiwa wasujudi sijida moja tu kwa ajili ya Allah, Mola mlezi wa walimwengu. Fala yastati'una, hawatoweza kufanya hivyo. Lianna, kwa sababu dhahara ahdihim, mgongo wa kila mmoja wao, yusbihu tabaqan wahida, ule uti wa mgongo utakuwa ni mfupa mmoja tu, hauna viungo. Kasimama ndo kasimama. Kwa hiyo kupinda akenda chini haiwezekani, anashindwa kwenda chini. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yasjudu lillahi kullu mu'minin wa mu'minatin, likitoka agizo hilo usjudu lirrahmani, nyie ni waumini mlifaradhishiwa swala ndiyo, basi wekeni sijda moja kwa ajili ya Rahmani. Likitoka hilo agizo, yasjudu kullu mu'minin wa mu'minatin, Muumini yoyote mwanamme na mwanamke anaenda chini, anasujudi bila pingamizi yoyote. Wayabqa man kana yasjudu fi dunya riyaan wa sum'atan, atabakia wima, hawezi kusujudi yule ambaye duniani aliswali, lakini alikuwa anaswali hapa duniani kwa kujionyesha au kujisikizilisha. Sum'a ni kufanya jambo waliombali wasikie fulani mahala fulani kafanya nini, na riaa ni kufanya jambo watu wanaokuona waliopo karibu wakuone. Sasa dhamira yako unapofanya amali unawafanyia watu, humfanyii Mola wa watu. Sasa yule aliyemfanyia Allah siku hiyo atasujudi. Alosujudi kwa ajili ya Allah atasujudi siku hiyo. Yule alosujudi kwa ajili ya watu siku hiyo atashindwa kusujudi. Yasjudu lillahi, atasujudi siku hiyo kwa ajili ya Allah. Kullu mu'minin wa mu'minatin, kila mu'mini mwanamme na mwanamke. Wayabqa man kana yasjudu fi dunya, atabakia wima yule aliyekuwa anasujudi hapa duniani riyaan wa sum'atan, anasujudi kwa riaa na sum'a. Fayadhhabu liyasjuda, huyu aliyekuwa hasujudi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala atajipinda, atajitahidi asujudi. Fayauda dhahruhu tabaqan wahidan, mgongo wake utakuwa hauna viungo, ni mfupa mmoja tu. Unajipindaje sasa? Huna mazoezi. Waliokuwa wana mazoezi ya kufanya kwa ajili ya Allah wanaenda, wewe mfupa wako utakuwa haukubali. Toka hapo hukufanya mambo yako kwa ajili ya Allah, ulikuwa una malengo yako mwenyewe ya kidunia, ndo ulioyakuwa ukayafanyia kazi. Kwa hiyo hiyo ndo mitihani, na hiyo ndo maana ya kashfu saqi. Watafedheheka wale ambao hapa duniani wakafanya mambo ya kheri, inakuwa kwao kama ni kichaka tu cha kujifichia au kivuli, lakini ndani ya nyoyo zao hawafanyi kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah. Sasa siku hiyo Allah anawalipa waliofanya amali zao kwa ajili yake, waliomtumikia Allah, Allah ndo mlipaji siku hiyo. Wal amru yaumaidhin lillah. Waliofanya kwa malengo ya dunia, dunia haipo tena. Kwa hiyo mitihani kama hii midogo midogo ni mingi, itakuwa ni ya kuwaengua wale ambao hawatakiwi waende mahala fulani. Khashiatan absaruhum, macho yao yatakuwa dhalili. Hapo lazima uadhirike, ati uone haya. Ulipoambiwa jiengue ukae pembeni, hukufanya kwa sababu ya kuona haya. Watu wote ndo wataniona hapa, mimi ndo ninatolewa, sitoki, nabaki. Sasa linakuja jengine hili linakuadhiri, linakuumbua, unabidi uone haya, utakuwa mnyonge, umeadhirika. Dhalilatun, macho yao yatakuwa ni dhalili. Mutawadhia, yana aina ya woga, aibu, unyenyekevu ule wa woga na aibu. Mutawadhiatun absaruhum macho yao yatakuwa ni dhaifu, dhalili. La yastati'una rafaha, hawawezi kuyanyanyua kuangalia huku na huku, mtu kaangalia chini tu kwa aibu. Tarhaquhum dhilla, halafu watu hawa watakuwa wamegubikwa na udhalilifu. Unamuona huyu mtu hasa leo mnyonge, hata kama duniani alikuwa akachangamka, unamuona dhalili kabisa. Taghshahum watalhaquhum dhillatu walhawan, utawagubika na watakuwa wamevaliwa na udhalilifu na unyonge, wataonekana ni watu wanyonge sana. Waqad kanu yudauna ila sujudi wa hum salimun, yanawafika mambo ya fedheha kama hayo. Waqad kanu, hali ya kuwa walikuwa duniani, yudauna ila sujudi, wanaagizwa wanaambiwa wasali wasujudi kwa ajili ya Allah. Wahum salimun, na walikuwa wazima, hawana tatizo, hawakutaka kuswali kwa ajili ya Allah. Aliyeswali kaswali kwa malengo yake mengine, si kwa ajili ya Allah. Kwa Kwa hiyo watashindwa kufanya hili jambo siku ya Kiyama mbele ya Allah mwenyewe, kwa sababu duniani walikuwa hawana habari naye, wamemkataa. Ni kama ile mitihani tunaambiwa itafanyika iliyozungumzwa kwenye Suratul Hadid, yauma tara almu'minina walmu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa biaymanihim bushrakumul yawm jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha dhalika alfawzul azim, dhalika huwa alfawzul azim. Siku ya Kiyama utawaona waumini wanaume na wanawake, nuru yao imezagaa inaangaza upande wa mbele yao na kuliani kwao. Kutajwa mbele na kulia sio kwamba hiyo nuru inaangalia kwenye engeli ya digrii 90 tu, mbele huku na kulia. Maana yake hii ikitajwa mbele na kulia kwenye Qur'ani, hii ni ishara ya fadhila, ishara ya heshima. Huyu mtu kafanikiwa, kapewa kitabu kwa mkono wa kulia, tena aliyempa wanaangaliana mbele. Kwa hiyo wenye nuru kama hawa wataambiwa na malaika, bushrakumul yaum, hongereni, bishara njema kwenu leo, jannatun tajri min tahtiha al-anhar, munaingia kwenye pepo inayopita mito chini yake, khalidina fiha, yani huko peponi mnaenda kuishi milele. Dhalika huwa alfawzul azim, hayo ndo yale mafanikio makubwa. Mwenye akili anatakiwa atafute mafanikio hayo. Kwa hiyo aliyeamini na akatenda mema tena kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah, ana ishara za mafanikio hapa mpaka atakaporudi kwa Mola wake. Lakini upande wa pili, yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu lilladhina amanu, siku ambayo watasema wanafiki. Mnafiki ni Muislamu, katamka shahada mbili, kaswali swala tano, kenda hija, kafunga Ramadhani, kafanya hivi. Imani yake tu kwenye dini sio nzuri, dunia kaifadhilisha kuliko akhera. Ndo mtu mnafiki. Mtu mnafiki dhahiri yake anavyojionyesha kwenye jamii, hujionyesha kuwa ni mtu mwema, lakini siri yake anakuwa ni mtu muovu. Hasa wanafiki wanaume na wanawake, siku ya Kiyama watasema, watapaza sauti kuwaambia ndugu zao waumini wanaume na wanawake, unzuruna, tungojeni, naktabis min nurikum, ili tuonee hiyo nuru yenu. Hii inaakisi kwamba tukitoka kwenye uwanja wa hisabu, watu wa peponi wanaambiwa nendeni zenu ni peponi. Kwenye kundi hilo la watu wanaoambiwa waende peponi, pengine vikwazo vidogo vidogo vingi weshafaulu huko. Aliambiwa soma Qur'ani, kasoma, maana alikuwa kaihifadhi, kasoma. Sujudi pale pa kusujudi, pengine kaweza kasujudi, lakini bado ana kikwazo, huyu hatakiwi aende peponi. Cha mwisho hicho ndo hicho kinazungumzwa pale. Kama nyinyi ni watu wa peponi, basi nendeni kachukueni nafasi zenu peponi. Wanaambatana hao wazuri na wabaya, wengine hawatakiwi waende peponi. Sasa katikati ya safari panapigwa kiza kikubwa tu, fadhuriba bainahum bisuri lahu babun, patapigwa kiza kikubwa baina ya watu wema na watu waovu, hawa waumini na wanafiki. Waumini kwa sababu wana nuru, wanaona hatua zao zimechangamka, wako fasta, wanaenda zao, wanasonga mbele. Wanafiki hawana nuru, kwa hiyo hawaoni vizuri. Kwa hiyo madamu hawaoni vizuri na njia yenyewe iko very rough, sio smooth, inabidi pawe na gepu, pengo. Wenye nuru wanaenda mbio, yani wanaenda hatua kubwa kwa spidi, wasio na nuru wanachelewa chelewa kidogo, panapatikana gepu baina yao.
Gepu hilo, fadhuriba bainahum bisurin, patapigwa ukuta mkubwa baina yao. Na ukuta huo si kwamba lazima yakusanywe matofali, utafutwe mchanga, ingizwe simenti, ichanganywe. Allah yeye akitaka kufanya jambo ni kama kusema tu kuwa kitu fulani kinakuwa. Kwa hiyo fasta wanajikuta wako wamegawiwa, wale wakuvuka washavuka, ambao sio wakuvuka wako eneo tahatarishi bado, katikati panapigwa ukuta. Lahu babun, ukuta huo una mlango mmoja tu katikati, lango pana tu. Batinuhu fihi rahma, upande wa ndani ambako ndo washapita wale watu wema, huko ndo kunako rehema ya Mungu, yani huko ndo mpaka eneo la mpaka wa peponi, washaingia eneo la peponi. Wa dhahiruhu, lakini huku upande wa nje ya ukuta huo, min qibalihi, walipokabili hawa watu wasio na nuru, aladhabu, hapo ndo panapo adhabu zote za Allah. Bado wako kwenye eneo hatarishi. Batinuhu fihi rahma wa dhahiruhu min qibalihi aladhab, upande wa ndani huko ndo kuna rehema ya Allah, tayari waliovuka huko washaingia eneo la peponi. Lakini huku upande wa nje walipokabili watu wasio na nuru, hapa ndo kuna adhabu za Allah, bado ni eneo baya hili. Yunadunahum, kwa hiyo hawa walioko upande wa nje watapaza sauti ivuke huo ukuta ili wasikie walioko upande wa ndani. Watalazimika wapige kelele kuita msaada kwa ndugu zao. Alam nakum maakum, yani watawaambiaje? Unzuruna, tungojeni, naktabis min nurikum, ili tuonee hiyo nuru yenu. Yani kama wale watoto wa zamani wa shamba wanaenda kutafuta embe, si kila mtu hutafuta tochi yake akatia betri mpya amurikie embe. Sasa wewe unaenda kutafuta embe usiku, usiku wa kiza, tochi huna, mwenge huna, embe utaiona wapi? Sasa utegemee tochi ya mwingine kamurika, kama ziko mbili, yeye kaiwahi moja na wewe unaiwahi moja. Na hawa nao wanaomba msaada kuwaambia ndugu zao wenye nuru, na mtu atamwita mtu wake anaye hakika huyu hawezi kuninyima msaada. Unzuruna, tungojeni, naktabis min nurikum, ili tuonee hiyo nuru yenu. Qila, patasemwa, wale waliovuka walioko ndani watawajibu ndugu zao walioko huku nje, irji'u waraakum faltamisu nura, rudini nyuma yenu mkaitafute nuru. Hii nuru ni nuru ya maajabu. Huna tochi mkononi, lakini we una nuru, unaona upeo wa macho. Mwingine anaona masafa kadhaa, labda ya mita 100. Mwingine anaona hatua anayonyanyua mguu wake mpaka anapoweka mguu wa pili. Ni nuru inayotokana na amali za mtu mwenyewe alizofanya duniani, inatengenezeka nuru, anaona. Sasa yule unamwambia akusubiri uonee nuru yake, na kila mtu anayo yake mwenyewe, anaonea yake mwenyewe tu. Jawabu utakayojibiwa ndo hiyo, qila rji'u waraakum faltamisu nura, mtaambiwa rudini nyuma yenu mkaitafute hii nuru. Hii haipatikani hapa, hata nikikusubiri we hii huonei nuru hii. Na wao watalalamika, walioomba na wakajibiwa kauli kavu, watasema alam nakum maakum, mnatujibu hivyo kama hatukuwa pamoja duniani. Qalu bala, ndugu zao wataambia kweli tulikuwa pamoja duniani. Walakinnakum fatantum anfusakum, lakini nyinyi wenzetu mlizifitini wenyewe nafsi zenu. Watarabastum, na sisi tuliposhika dini tukajitahidi kwenye amali, mlikuwa mnatusubiria mabaya siku zote, mnatuchongea, mnatusaliti, kwa sababu nyinyi hii dini na mambo yake hamuyapendi. Sisi tukiyafanya, wakikasirika wenye kukasirika, mnashirikiana nao kukasirika. Kwa hiyo mlikuwa mnatuchongea, mnatusaliti kila siku. Haya ya kupatisha nuru nyinyi hamkuyataka. Fatantum anfusakum, mlizitia nafsi zenu wenyewe katika fitna. Watarabastum, Na mlikuwa mnatusubiria mabaya yatufike siku zote. Wartabtum, yale yaliyoambiwa ni ya kheri mlikuwa mnashaka nayo kama si kweli. Irtabtum bimaana hiyo ni irtiab, lile unaloambiwa hili lina thawabu, anapenda Mola wako, unasema kama si kweli hivi, siamini, unaliacha kama lilivyo. Nafasi time unayo, uwezo wa kulifanya unao, lakini basi tu ukayaacha yote yale ya kheri, hukuyaacha. Hiyo ndo irtiab. Kama ulikuwa unashaka hapa nadanganywa, si kweli. Wartabtum, mambo ya kheri mliatilia shaka. Wagharratkumul amaniyu, na mlidanganywa na matumaini. Madam ni mimi naitwa Uthmani, mimi Muislamu, pepo ni kwa ajili ya Waislamu na mimi Muislamu naenda peponi bila ya kufanya chochote, uende tu, uende tu kwa uteuzi, hakuna. Gharratkumul amaniyu, yamekudanganyeni matumaini, hata jaa amrullah, mpaka mauti yakawafika. Amrullah pale mpaka siku zenu za kuishi zimeisha, jambo la Allah la kwamba muda umeisha likawafika. Wagharrakum billahi algharur, na amekudanganyeni upande wa dini ya Allah yule mdanganyaji shaitani. Shaitani kachukua muda wenu akakugandisheni kwenye mabaya mpaka muda ukaishia huko. Ni mtihani nao katika mitihani, na hiyo pia ni kashfu saqi, yauma yukshafu an saqin wayudauna ila sujudi fala yastati'un, siku ya kuja kuadhiriwa watu, yakafichuliwa yaliyofichikana, wataagizwa wasujudi sijida moja tu, hawatoiweza. Khashiatan absaruhum, macho yao yatakuwa dhalili, yatakuwa yana unyenyekevu. Tarhaquhum dhilla, udhalili utakuwa umewavaa, wamejawa na alama za udhalilifu. Waqad kanu yudauna ila sujudi wa hum salimun, hali ya kuwa duniani waliagizwa wasujudi kwa ajili ya Rahmani na walikuwa wazima, hawana dharura yote, wakakataa kufanya hivyo. Sasa siku hiyo watashindwa pia. Walhalu annahum kanu fi dunya, wameambiwa wasujudi sijida moja inawashinda. Walhalu, hali ya kuwa annahum kanu fi dunya, watu hawa walikuwa duniani, yudauna ila sujudi, wanahimizwa wasali. Wahum asihau aljismi, hali ya kuwa viwiliwili vyao vina siha, wazima, hawana tatizo lolote, lakini hawakupenda tu kufanya hivyo, wakakataa. Muafuna, hawana maradhi, hawana matatizo yote ya kiafya. Fayabauna, walikuwa wanakataa wakiitwa kwenye sala, hayya ala sala, yeye anawahi mazoezi au anawahi sokoni. Pesa kwake muhimu zaidi kuliko kutekeleza faradhi ya Mola wake. Kaenda hivyo mpaka muda umeisha, kafa, hakufanya ibada za wajibu kwa Mola wake. Qala al-Imamu al-Fakhri, Imamu Fakhru Razi amesema, la yudauna ila sujudi taabudan wa taklifa, siku hiyo hawatoagizwa wasujudi kwa ajili ya kuwa waabudu. Hawaambii maadamu mlikuwa mmeshindwa kuabudu duniani, basi leo sujuduni muabudu Mola wenu. La yudauna ila sujudi, hawatoagizwa kusujudi taabudan wa taklifan, kwa ajili ya kuabudu, au ndo wamekalifishwa jambo linalohitaji malipo. Hapana, hilo agizo la kuwa wasujudi sio ibada. Walakin, lakini agizo hilo taubihan, ni kuwabeza, kuwakebehi. Fanya huwezi, si aibu hiyo. Wataanifan, na kuwalipa ile jeuri kama wao walivyoonyesha jeuri, wanaumbuliwa. Ala tarkihim sujudi fi dunia, kwa kule kuacha kwao kusujudi walipokuwa duniani. Wataonyeshwa mpaka huko, hawa ndo wale waliopuuza Agizo muhimu, wajibu, faradhi, wamekataa. Ndo wao wapo leo, hawawezi, hawana zoezi la kufanya amali hiyo. Thumma innahu taala, kesha hakika yake Allah mtukufu, yaslubu anhumul qudrata, atawanyang'anya uwezo ala sujudi, wa kule kusujudi. Thumma innahu taala, kesha yeye Allah mtukufu, yaslubu anhumul qudrata ala sujudi, atawanyang'anya au atawanyima uwezo wa kusujudi. Wayuhawilu bainahum, wayahulu bainahum wa baina alistitaa, Allah atawawekea kiziwizi baina yao na baina ya uwezo wa kufanya agizo. Ndio vile tulivyoambiwa, mifupa yao itakuwa kama haina viungo, kama imeunganishwa unganishwa yote. Wanaondolewa uwezo wa kutekeleza lile agizo. Simply waliambiwa tu wamtazu lyauma ayuhal mujrimun, jiengueni kaeni upande, wamekataa. Sasa wanamdanganya nani? Naona mdanganya mwenye uwezo wa kila kitu, atatumia uwezo wake tu. Watu hawa wa aina fulani si watu wa huku, watatokaje? Hapatumiwi nguvu hivyo, yani techniques zinatumika. Patatengenezwa uwezekano wa kushindwa kwao kusujudi, hata tazdada hasratuhum, ili yale masikitiko yao majuto yao yazidi. Wanadamatuhum, hasra ni masikitiko, kila mtu anajisikitikia. Wanadamatuhum, na majuto, mtu anajuta mpaka kupita maelezo. Ala ma faratu fihi, wanajutia kitendo chao cha kupuuza lile jambo ambalo kwao lilikuwa ni wajibu. Tuliambiwa tufanye hili jambo, lakini hatukulipa umuhimu unaostahiki. Sasa maafa yenyewe ndo haya. Kwa hiyo wanafanyiwa mazingira wajute, kule kujuta kwao inakuwa ndo adhabu, ni sehemu ya adhabu ndogo ndogo kabla hawajaingia motoni. Wasikitike, wanajisikitikia kwa nini tukazembea mpaka tumejichumia matatizo kama haya. Hina duu ilaihi fi dunya, watajuta na kusikitika pale walipoitwa kwenye tendo hili duniani. Wahum salimun, hali ya kuwa walikuwa wazima, wako salama, hawana tatizo. Salimun al-atrafi wal mafasil, duniani walikuwa viungo vyao viko salama, hawakuwa na tatizo lolote, si walemavu. Wakashindwa kusujudi kwa ajili ya Allah, na siku hiyo watashindwa kusujudi sijida moja tu. Hiyo ndo maana yake. Aya zinazofuata Allah anamwambia mtume wake, fadharni wa man yukadhibu bihadha alhadith, ewe mtume wangu, hawa wenye kukadhibisha Qur'ani yangu niachie mwenyewe. Fadharni, niache mimi, waman, na yule ambaye yukadhibu bihadha alhadithi, anakadhibisha hii Qur'ani. Huyu anayekadhibisha Qur'ani ukimsomea haitaki habari yake, hatekelezi maagizo yake, niachie mwenyewe. Wewe huna la kumfanya lolote, niachie mwenyewe mtu kama huyo. Yani utrukni ya Muhammadun, niache ewe Muhammad. Waman, niache mimi pamoja na mtu ambaye yukadhibu bihadha alqur'ani, anaikadhibisha hii Qur'ani. Anaagizwa jambo hataki kutekeleza, anakatazwa jambo anasema yeye hawezi kuacha, anasema si maneno ya Mungu chochote, niachie mwenyewe kiumbe wangu kama huyo. Liukfiaka sharrahu, ili mimi nikukinge na shari yake. Usisumbuke sana kwa watu kama hawa ambao wabishi, wapinzani wako, wasikusumbue sana, niachie mwenyewe, mimi nitakukinga na shari zao. Wa antakimu laka minhu, na mimi nitakulipizia kisasi kwa yote wanayokufanyia. Mtu ambaye anapinga Qur'ani halafu anakuwa kwako msumbufu, niachie mwenyewe, mimi nitakukinga na shari yake na nitakulipizia kwa hayo maudhi yake yanayokufanyia. Wa hadha muntaha alwaid, na haya ni makamio ya hali ya juu. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, Allah anasema watu wa aina hii mimi huwa ninawapururia maisha, nawapururia Wanajisikia kama hawajakosea vile. Kafanya vituko vyake na mambo yake anaona yananyoka, yanaenda sawa tu. Hiyo ni istidraj, Allah anakupururia tu. Sanastadrijuhum, nitawapururia, min haithu la ya'lamun, kwa namna ambayo wao wenyewe hawajui. Adhana inasomwa, kaswali, hataki kuswali, lakini bado mzima, haumwi, hafanyiwi jambo la kumshtua akaona labda sikuswali ndo maana Allah kanipa adabu hii. Mzima anaona, akaenda kucheki afya, yuko salama, anaingia kwenye kazi, pesa zinaingia, maisha mazuri, lakini dakika zake zinahesabika. Muda ukiisha, anaambiwa muda umeisha, unaondoka. Sasa hivi ndo Allah anavyowachukulia. Kamwambia Mtume awavumilie watu kama hawa, wala si walaani, Mwenyezi Mungu waangamize hawa watu wasumbufu, wafanye hivi, wafanye, usiwaapize, usiwafanyie chochote, niachie mimi viumbe wangu kama hawa ambao wanakadhibisha maagizo ya Qur'ani. Sanastadrijuhum, nitawapururia katika maisha, min haithu la ya'lamun, kwa namna ambayo wao wenyewe wala hawajui. Sanastadrijuhum bimaana sanakhudhuhum bitariqi listidraji binni'ami, mimi nitawatia mbaroni hawa kwa njia ya kule kuwapururia neema zangu. Mzima wa afya, pesa anazo, maisha mazuri, analotaka anafanya. Hivi ndo Allah anavyowahadaa taratibu, anaelekea kwenye mauti, siku zake zinaisha. Ninawapururia hivyo ila alhalaki wadamari, ili mwisho wao uwe mbaya, uwe ni mwisho wa kwenye maangamizi na kuteketea. Min haithu la yashurun, wanaenda kubaya huku wakiwa wenyewe hawajui kuwa wanaenda kubaya. Qala al-Hasan, amesema Hasan al-Basri, kam min maftunin bithanai alayhi, kuna watu wangapi waliopewa mtihani wa kuwa na sifa miongoni mwa watu, wanasifiwa sana. Kiingia pahala watu wanashereheka, wanapiga kofi, wanamuimbia, anajiona yeye ndo yeye tu, kauli yake kwa watu wengine sheria. Kwa hiyo huyu shekhe anasema kuna watu wengi wameishi maisha ya furaha na ya fahari, wamesifiwa sana duniani na binadamu wenzao. Wa kam min maghrurin bisitri alaihi, na kuna watu wangapi waliodanganyika kwa kusitiriwa maovu yao. Mtu anafanya maovu, Allah bado anamsitiri, hajamfedhehesha, anambembeleza, basi tubia, hataki kutubu, omba msamaha, haombi msamaha, na bado anajisikia yuko okay. Lakini dakika tu zinasoma, ulikuwa una siku 100, ushaitumia moja, zimebaki 99, ukiitumia ya pili zimebaki 98, 97, zinashuka mpaka inafika 0. Wewe bado tu una tamaa zile zile tu za kwamba uachiwe ustarehe. Qala Razi, mwanachuoni mwingine Fakhru Razi amesema alistidraju, ili neno alilotumia Allah sanastadrijuhum, masdari yake alistidraj. Alistidraj an yastanzilahu ilayhi darajatan darajatan hatta yuwarituhu fihi, Allah huwa anamwacha ashuke stepu zake. Kama ni ngazi yuko juu, anashuka kigazi kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Daraja huwa ni kupanda juu, lakini daraka ni kushuka chini. Hasa Allah anavyowapuruzia wenyewe huwa wanaona wanapaa kimaisha, kama wanapanda vile, hatua moja mpaka nyingine, wanaendelea wanaendelea wanaendelea, lakini mwisho wanafika level. Fakullama aznabu dhamban, watu kama hawa kila wakifanya dhambi, jaddada Allahu lahum ni'matan, Allah anawaongezea neema, aseti zake zinajaza tu mshiko. Unaona vyeo, mara kapata uteuzi kwenye Umoja wa Mataifa, sijui kuna shirika gani anahitajika kwa elimu yake, basi anazidi kichwa tu.
Huko ataoa mpaka wanaume wenziwe huko, na bado anajiona yuko salama tu, hana tishio lolote. Kila akifanya dhambi fulani, fakullama adhnabu dhanban, kila wakifanya dhambi, jaddada Allahu lahum ni'matan, Allah huwaongezea neema. Wa ansahum listighfara, na huwasahaulisha hata kuleta istighfari. Aombe istighfari ya nini? Na yeye anachokifanya anajiona yuko sawa, anajiona yuko sawa tu. Kaacha swala na bado anajiona yuko sawa tu. Siku ya Ijumaa yeye ndo ataandaa mkutano kuanzia saa 5 mpaka saa 7:30 8 ndo anamaliza mkutano. Haiswaliwi, halimradi mashaka tu, ni istidraji hiyo, anapururiwa. Neema inaongezeka, mzima wa afya haumwi, maslahi yanaongezeka. Falistidraju, ama hii istidraji mtu kupururiwa, innama hasala lahum min al-in'ami alaihim, inapatikana istidraji kwa watu wabaya kwa kule kuneemeshwa na Allah, neema kwao zinazidi. Liannahum, kwa sababu watu hawa yahsabunahu tafdilan lahum ala almu'minin, wenyewe huwa wanaona kule kuneemeshwa, anaitwa mheshimiwa, yuko juu kuliko watu wengine, ana kipato kikubwa kuliko watu wengine, basi huona ile ni fadhila ya Allah, yeye kapendwa kuliko hawa waumini wanaojituma kufanya ibada. Mwenyewe akili yake inamwambia hivyo. Na ndo wale wanaosema kama duniani nimepewa na akhera viko vizuri zaidi kuliko hivi, lakini yeye haswali, haachi dhambi, hafanyi chochote, bado anajipa moyo tu na matumaini kwamba hata nikenda huko kwa Mola wangu mambo yangu mazuri vile vile. Hiyo ndo istidraji wanaofanyiwa. Wahum fil haqiqati, hali ya kuwa wao kwa uhalisia, kwa uhakika, sababu lihalakihim, kule kupururiwa kwao ndiyo sababu kubwa ya kuangamia kwao. Man yuridillahu an yahdiyahu, mtu yoyote ambaye Allah huwa anapenda amuongoe, yashrah sadrahu lilislami, hukunjua ule moyo wake ukawa unapenda tabia ya kujisalimisha, akampenda Mola wake, akapenda ibada, akapenda maadili na kila kitu, huyu ndo anapendelewa kheri. Waman yuridillahu an yudillahu, lakini mtu ambaye Allah anataka amwache apotee, yaj'al sadrahu, hujalia moyo wake dayiqan harajan, unakuwa mgumu ukimwita kwenye mambo ya kheri, mzito kukubali kutekeleza. Kaannama yasaadu fi samai, kama kaambiwa apae mbinguni vile, ugumu anaouona wakati yeye hana mbawa. Kwa hiyo Allah anamwambia mtume wake maudhi mengi atayapata kwa watu, lakini haya maudhi yasimsumbue, asishughulikie maudhi yanayofanyiwa. Aliyemtuma kazi ndo atakayedili na hawa wenye kumuudhi, atamtosheleza, atamkingia shari zao na kile wanachomfanyia yeye mwenyewe Allah ndiye atakayelipiza kisasi. Wa umli lahum, yani umhilhum wa utilu fi amarihim, pamoja na uko kuwapururia, basi huwa ninawapa matumaini makubwa na waongezea umri, afya, liyazdadu ithma, ili kwenye umri wao na afya njema wazidi kufanya dhambi. Maana kama kawekwa kitandani, shida zote hapo hapo, yale mambo yake yatakuwa mengine yanamshinda eti. Lakini mzima wa afya, kila kitu kinakubali, ukorofi kwenda mbele, lakini haambiwi jambo, huyo ndo anapururiwa. Na Allah akamalizia aya kwa kusema inna kaidi matinun, hakika ya vitimbi vyangu mimi viko imara, hakuna anayeviweza. Inna kaidi, alkaidi ni vitimbi, hila, kumtega mtu ukamweka kwenye 18 ukamfanyia unavyotaka. Kwa hiyo inna kaidi matinun wa umli lahum, ninawapa muda. Inna kaidi matinun, mimi vitimbi vyangu, njama zangu ziko vizuri, hakuna anaweza akakwepa. Inna intiqami, hakika ya kulipiza kwangu kisasi, nikiamua kulipiza kisasi kwa jeuri ya kiumbe wangu, minal kafirina, kutoka kwa wale waliokufuru, vitimbi vyangu au mipango kazi yangu, qawiyun shadidun, ni migumu ni yenye nguvu, mipango yangu ina nguvu. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha la yumli lidhalim, Allah huwa anampotezea, anampururia, anampa muda dhalim, hata idha akhadhahu lam yaflithu, mpaka siku akimtia mkononi haponyoki wala hachomoki. Anaachiwa na nguvu zake, anafanya anayoyafanya, siku akitiwa mkononi hachomoki, hana toba, hana istighfari, anaondoka vibaya. Thumma qaraa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, halafu baada ya maneno hayo Mtume akasema, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima, hivi ndivyo anavyowaadhibu watu Mola wako anapouangamiza mji ambao watu wake ni madhalimu. Inna akhdhahu alimun shadid, hakika ya adhabu ya Allah inauma na ni kali. Wa innama summiya ihsanuhu kaida, ihsani ya Allah anayowafanyia waja wake imeitwa kaida, kitimbi. Kama samahu istidrajan, kama alivyoita mwenyewe istidraji na wapururia, likaunihi fi surati alkaidi, kwa sababu iko kama katika sura ya kitimbi hivi. We unamtaka kanga, kanga mnyama anaruka, ana spidi, utafanyaje sasa? Unamdanganya kwa chakula anachokipenda, ndiyo eh? Unajua maeneo fulani wanashuka hawa, unamwekea maji, wengine wanawatilia pombe kwenye maji, wakinywa wanalewa, wengine wanawawekea mahindi yametiwa shindano, ile shindano yule akikamata punje anameza tu. Kwenye hindi mnatiwa shindano, kipande imekatwa, halafu ile shindano imefungwa na uzi upande mmoja. Kwa hiyo akimeza lile hindi, akitaka kuelekea kwenye punje nyingine, inamkwama ile shindano, basi unakuja kumkamata kiulaini pale pale. Alimradi ni vitimbi vya wawindaji, wana vitimbi wakitaka kumkamata kiwindwa chao, au vipi? Kwa hiyo na Allah na mja wake hamsumbui sana, anampa tu neema hii na hii na hii, mzima wa afya, haumwi, hatekelezi majukumu yake, na bado anajiona yuko sawa tu, lakini kumbe ndo anavutwa taratibu hivyo. Siku akikaa kati, akishikwa hachomoki tena. Fama waqaa lahum min saati al-arzaqi, kile kinachojiri kwa watu wabaya kama ukunjufu wa riziki, wanapata riziki nyingi. Watuli al-amari, wengine wanapewa umri mrefu, wanaishi we mpaka akakejeli. Wa afiyati al-abdani, wana afya za viwiliwili. Ihsanun fi dhahir, kwa dhahiri unaona hizi ni ihsani za Allah, kampenda, haumwi, hana shida ya maisha, yuko vizuri, kapewa muda mrefu, hana starehe sana, utaona kama kapendwa kidhahiri. Wa balain fil batin, lakini kwa siri kiundani ile ni mtihani mikubwa, ni balaa tele alizonazo mtu, yeye mwenyewe hajui. Ndio maana Allah akasema min haithu la yashurun, nastadrijuhum min haithu la yashurun, na wapururia kwa namna ambayo wao wenyewe hata hawana habari, hawajashtukia mitego yenyewe. Lianna almaqsudu, kwa sababu makusudio, muaqibatuhum wa ta'dhibuhum bihi, hizi neema wanazopewa makusudio na malengo yake ziwapeleke kwenye adhabu, mwisho wao mbaya na wanaenda kwenye adhabu. Kwa hiyo Allah haoni tabu yeye kuwapa anachowapa. Chukua hicho, chukua hicho, chukua hicho, ishi vizuri, kuwa na mali, fanya unachotaka. Kama kapendwa, lakini kwa uhakika hakupendwa, ni maafa yale. Kwa leo inshallah, kutokana na muda tuweke kwenye aya hiyo. Darsa ijayo akipenda Allah tutakuja kumaliza sura yetu, aya zilizobaki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Yauma yukshafu an saqin, siku yatakapodhihiri yaliyofichikana. Wayudauna ila sujudi, watu wataagizwa wasujudi. Fala yastati'un, hawatoweza kufanya hivyo. Khashi'atan absaruhum, wakishindwa kusujudi macho yao yatakuwa dhaifu, wanaaibu, soni nyusoni.
Tarhaquhum dhilla, alafu kwa ujumla wataonekana wamegubikwa na unyonge. Wakad kanu yudauna ila sujudi, wameshindwa sijida moja tu akhera, hali ya kuwa walikuwa duniani wanaagizwa wasujudi, wahum salimun, na walikuwa wazima, wakakataa. Kule sijida moja wala sio ya kuabudu, inawashinda. Fadharni, basi wewe mtume wangu niache mimi, waman yukadhibu bihadha alhadith, niache mimi na yule anayekadhibisha maneno yangu haya Qur'ani. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, ninawapururia kwa namna ambayo wenyewe hawajui. Wa umli lahum, na ninawapa muda, time limit, muda wao wanajisikia wako vizuri, lakini inna kaidi matinun, vitimbi vyangu mimi, mipango yangu mimi, njama zangu, mitego yangu matin, hawezi kuchomoka mtu. Na kweli kama mtego aliotegwa Firauni, kikawaida ule hata mtu chizi hanasi. Maji umepataje kuyaona wewe katika maisha yako yakajitenga yakakaa hivi, hayajawekewa kizuizi kama ukuta au kioo au nini, yenyewe tu yajitenge yakakaa hivi. Yeye na serikali yake nzima kaingia. Kwa lilishapangwa jambo, hakuna anayeweza akasema hapo hunipati. Kaingia na serikali yake yote, wakazama maji. Kwa hiyo Allah anasema mipango yake matini, iko vizuri, hakuna mtu anaweza akaibatilisha. Anasema hii tutaidiliti, hakuna. Wallahu a'lamu ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe, zote ni aya zimo kwenye kitabu cha Allah, lakini kanuni ya kusoma na kufahamu Qur'ani, kwanza unatakiwa kama ilivyo kwenye sura ya pili aya ya pili, la raiba fihi, uamini kwamba haina shaka. Hizo aya zote ziko kwenye Qur'ani. Kafanya mema mengi yanayoonekanwa, lakini kafanya na mabaya mengi yasiyoonekanwa. Kuna baya ukifanya haliishii kuwa ni baya tu, lina athari mbili baya. Athari ya kwanza, inawezekana baya ulilofanya dhambi yake ni kubwa kuliko hizi thawabu zako ulizofanya kwa siku 5 au wiki au mwaka. La tastawi alhasanatu wala sayyi'a, hayako sawasawa mema wala maovu. Umenifahamu eh? Kama vile ni mara nyingi hupenda kutoa mfano, pengine kuna biashara ya madini. Madini si vitu vinachimbwa ardhini? Kuna madini ya silver, gold, iron, copper, vinginevyo sijui hatuvijui sisi, ruby sijui utasikia na unafahamu vizuri. Hivi ni madini na vinapimwa kwa uzito, lakini gramu moja ya gold bei yake ni tofauti na gramu moja ya silver, na ni tofauti na gramu moja ya diamond, lakini yote ni madini. Huwezi kusema si vitu tu vinachimbwa, kwa hiyo mimi nitauza kwa bei yoyote, haiwezekani. Na haya makosa au haya mema, ukisikia kuna thawabu na dhambi, sisi hatujui uhalisia, thawabu imekaje, inapimwaje, hatujui sisi. Wewe kama fundi umeme unajua umeme unapimwaje, volt ngapi zipo unajua eh? Kama ni fundi wa mambo ya music unajua kupima sound waves, na unajua kupima beats na nini, sound wave inapimwa. Lakini kupima thawabu na dhambi sisi hatujui. Anafanya amali ya kheri mtu, ina thawabu kiasi chake hiyo amali aliyofanya, lakini anakuja kufanya amali ya shari, dhambi anayoipata hapa ni kubwa mara 100 kuliko thawabu alizochuma huko. Hadhulumiwi huko, vyote vinapigwa thamani, lakini mwisho wa siku shari yake imezidi uzito kuliko kheri yake. Hichi ndo kinachofanyika tu. Umenifahamu?
Kafanya mema mengi, hayafutwi mema yake. Hata kama unasikia ulaika alladhina habitat a'maluhum wa fi nnari hum khalidun. Habitat sio kwamba kapoteza Allah mpaka kumbukumbu, au kafuta alichorekodi. Hapana, uovu uliopo ni mkubwa uzito wake kuliko wema aliochuma. Sasa kama inakuwa ni mahesabu ya fedha, huyu mtu anadaiwa milioni 10, lakini mtaji wake alionao mfukoni milioni 5, kesha lipa deni eh? Hichi ndo kilichopo. Tunaambiwa tusidharau haya maovu maovu haya. Unaweza ukaja ukanasa kwenye mtego wa kula riba. Mtume ametuzungumzia kwa lugha ya mifano. Mlango mdogo wa riba ni sawa sawa na mtu kulala na mama yake mzazi wakafanya tendo la ndoa. We unaliona hilo jambo dogo? Kapigia mfano. Sasa ujue hii ya mali kumbe mbaya, lakini ndo kwanza kila siku inatangazwa tunakopesha kwa riba ndogo tu, riba ndogo tu. Hi, hamkomi nyie, kuna riba ndogo kweli? Hii ya mali haitakiwi, bado tunang'ang'ania, tuna ndo kwanza tunaandika barua za mikopo ya riba. Sasa unaweza ukaja ukafanya jambo mwenyewe ukaliona la kawaida, lakini shari yake mbele ya Allah ni nzito kuliko hayo mema uliyoyafanya. Mema yako yanazidiwa na yale maovu. Waliyadhu billahi min dhalik. Jengine basi imetosha. Haya, inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.